Karibu sana fans wetu wanapita tu, bado tunaendeleza, bado tunaendelea kugusiana yale ya faida. Mimi naitwa Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Katika kuifahamu dunia yetu huwa tunakutana pamoja hapa kwenye ukurasa wetu huu, iwe kwenye Instagram yetu, lakini vile vile pia shukrani sana kwa kupita kwenye YouTube channel yetu na kuendelea kuangalia yale ambayo yanahusika hapa leo. Na nafasi ya kufahamu kuhusiana na speaker. Speaker kama unavyoijua, kama ulishapata nafasi najua ya kwamba unajua kwa sababu wewe ni moja ya wale ambao wana penda sana kusikiliza muziki ule mzuri, lakini vile vile pia kusikiliza bass kick pamoja na snare mbalimbali ambazo huwa zinapiga kwenye speaker. Sasa leo tupate nafasi pia ya kujua hawa jamaa ambao wao walitutengenezea au wao walikuwa ni wagunduzi wa hizi speaker ambazo sisi pia zimekuwa aidha zinatuletea furaha tunapokuwa katika kusikiliza baadhi ya music pamoja na vitu kadha wa kadha, au vile vile pia zimekuwa zinatupatia karaha tunaposikiza vitu kadha wa kadha. Speaker kama tunavyojua kwamba huwa inafanya kazi ya kupaza sauti tofauti na kuwa na kipaza sauti kama kinavyotumika kipaza sauti, na hii hubadilisha sauti kwa audio zilizo na mfumo wa kielektroniki, ile hali speaker nazo kubadilisha hali hii kuwa sauti. Na kwa kawaida speaker huwekwa katika chumba au kabineti ambayo mara nyingi huwa na umbo la mstatili au mraba, ambayo kwa kabineti hii ya speaker hutengenezwa kwa mfumo wa matilio ya plastiki au mbao na huweza kuathiri sauti iweze kupatikana na kukusanywa sehemu moja. Lakini kama ulikuwa ufahamu speaker kama speaker si za leo wala jana, hizi speaker za kisasa ambazo mimi na wewe tumekuwa tunazitumia katika sabufa zetu, katika saundi zetu, ni kwamba hizi zilibuniwa mwaka 1925 na wabunifu waliogundua hizo speaker ni mabwana wawili hawa hapo, ambao wao ndio walikuwa wagunduzi wa speaker, ambao wa kwanza anaitwa Edward Kellogg, lakini wa pili anaitwa Chester Rice. Yes, wa kwanza anaitwa Edward Kellogg pamoja na Chester Rice mwaka 1925 wao waligundua spika ambayo ilikuwa na uwezo wa kutoa sauti, na baada ya hapo wabunifu wengine waliweza kutumia wazo lao la spika kwa ajili ya kuendeleza kwenye mambo mengine kama wale waliogundua simu. Mgunduzi wa simu alichukua spika kwa ajili ya kuweka kupata mawasiliano, lakini na aliyekuja kugundua radio pia aliweza kutumia wazo hilo hilo la spika kuliongezea pale ndani ya radio ili watu wapate nafasi ya kuweza kupata usikivu au kusikia kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa au kinaruka hewani. Kwa hiyo ni moja ya wagunduzi wakubwa sana ambao sisi pia tumekuwa tunawaheshimu na wapo kwenye listi ya wale wagunduzi ambao milele na milele, muda unavyozidi kwenda mbele, saluti yao itakuwa kubwa sana, kwa sababu kwenye vigodoro, kwenye nyumba zetu, sabufa zetu na kwenye sehemu tofauti tofauti, spika zimekuwa zina nafasi kubwa sana katika kutupatia ladha ya kusikiliza kitu kwa sauti ya juu au iwe ya chini au sauti ya kawaida. Asante sana kuhusiana na napita tu ya siku ya leo ambayo tumedeal na spika na wagunduzi wa spika ambao wewe pia umepata nafasi ya kuwajua hao wapo wawili ambao mpaka kesho saluti na heshima kubwa zitaenda kwao kwa kile walichokigundua na kutufanya sisi tuendelee kuenjoy nacho.